Madereva bodaboda katika eneo la Macho Msasani jijini Dar es Salaam wamelalamikia kukosekana kwa huduma ya choo katika eneo hilo licha ya kuwapo kwa huduma nyingi za chakula kutoka kwa baba na mama lishe ambao wameruhusiwa kufanya biashara katika eneo hilo. Wakiongea na Kurasa leo, madereva hao wamesema wanalazimika kujisaidia haja ndogo kwenye chupa na hatimaye kutupa chupa hizo, jambo ambalo ni hatari kwa usalama wa afya zao na wengine kwa ujumla.
Kuhusu choo tunapata tabu watu wengi. Nikichukulia kama hapa ni stendi Changanyikeni, kuna mchanganyiko wa watu wengi sana. Kwa hiyo mida ya jioni wanakuwa wanapata tabu kuhusu choo, na kwa nawaona wanakuja hadi hapa kuja kutulizia sisi madereva bodaboda, na kwa nawaelekeza kwenye mabaa mabaa humo. Na isitoshe pia sisi wenyewe vijana hapa hapa tunapata tabu kuhusu choo, au sio bwana? Kuna vijana wengine wanakuta wanajificha kwenye bajaji wanakojoa.
Choo kikijengwa katika mazingira yetu hapa Macho ni moja ya kuongeza pato, yani kiserikali pato, na kwa umoja pia wa jumuiya ya watu wa hapa pia kuna kipato pia kitakachoingia kupitia kwa choo.
Mtazamaji wa EATV kupitia kipindi cha Kurasa, nyuma yangu ni madereva wa bodaboda katika eneo hili la Macho wakilalamikia kukosekana kwa choo katika eneo hili licha ya kuwepo kwa huduma nyingi za chakula. Kutoka katika eneo hili la Macho jijini Dar es Salaam, mimi ni David Gumbo, EATV.